Inafaa mimi. Kenyans, we have no problem with IEBC. Of course, we know all these commissioners are his cronies, his friends, his partners. Of course we know, but we have no problem at all, at all, at all. Hatuna shida yoyote, hatuna shida sisi. Ama kuna Mkenya ako na shida na IEBC? Hakuna, hakuna Mkenya ako na shida na IEBC. Despite the fact that wote ni watu wake, kuanzia kwa chairman, wale wote. This is the first time that Kenyans, we have no issue with the IEBC. And we have given Dr. William Samoei Ruto the leeway to select the people he wants. Na kuwa very careful, achague wale watu ambao anaamini. Kama anaona hao wenye ameweka hawaamini, ako pia na uwezo wa kuchange. Tunataka achague wale watu ambao anaamini, hata kama ni relatives wake, watu saba. We want to give him the leeway. Hatutaki excuse ya Ruto 2027. We don't want any excuse. We don't want an excuse. Alitoa declaration akasema shoot to kill. Polisi wapige watu risasi wawaue. President akaja akasema piga mguu risasi, shoot the leg. CS wa interior, shoot to kill. President, who is the commander in chief, shoot the leg. Chairman wa committee ya defense kwa bunge Nelson Koech naye ametoa oda yake tofauti, anasema shoot to kill. Sasa hata wana confuse polisi, polisi achukua oda ya nani? Kwa sababu mmoja anasema shoot to kill, mwingine anasema shoot the leg, na hao watu wote ni kabila moja, wote hao watu watatu wote ni Wakalenjin. Si wafanye mkutano, hata wafanye kwa kilugha yao, wafanye mkutano mahali kwa kilugha yao. Ruto na Nelson Koech na Murkomen wafanye mkutano, waelewane ni oda gani watapatia kwa polisi. Wana confuse hata waandamanaji, wana confuse hata waandamanaji, na ni watu wa lugha moja. Kwa nini hawaelewani? Kila mtu anatoa oda yake tofauti. Nelson Koech na Ruto na Murkomen waende wakae mkutano, waelewane. Kama ni shoot the leg, wote waongee uniform, waseme shoot the leg. Kama ni kushuti matako moja, wote waelewane, waseme shoot matako mo. Kama ni shoot to kill, waelewane. Sasa huyu anatoa oda tofauti, huyu anatoa oda tofauti, huyu anatoa tofauti. Sasa polisi wata implement gani? Na waandamanaji tunataka kujua ni wapi tutashutiwa, ni shoot to kill ama ni mguu moja ama ni nini? Watoe msimamo moja, Murkomen na Nelson Koech na Ruto wakae mkutano, watoe msimamo moja, watuambie wanataka tupigwe risasi pande gani, wanataka tupigwe ya kichwa ama ya mguu ama ya mkono ama ya matako moja. Waelewane, wawache kutoa oda ambazo zinachanganya watu. Hata polisi saa hizi hawajui wata implement order ya Nelson Koech, wata implement ya Ruto, wata implement ya Murkomen. Wakae tu pamoja na ni watu wa lugha moja, waache kukosana in public, waache kukosana in public, wakitoa orders kwa polisi ambazo zina contradict. Unajua Nelson Koech yeye ametoa order yake kwa sababu yeye ni chairman wa defense committee in the National Assembly. Akaona yeye pia ako na uwezo wa kutoa nini order, shoot to kill. Ruto alitoa order kama commander in chief of the Kenya Defence Forces, akatoa order ya nini? Shoot the leg. Murkomen alitoa order kama CS wa interior ambaye anasimamia polisi, akatoa order ya kusema nini? Shoot to kill. Ile kitu sisi tunaomba tu, hatuna shida na hiyo order. We have no problem with the order, but let them agree. Let them agree on one order. Let them agree and come up with one order. Ala, mambo ya IEBC niguzie kidogo. Hii mambo ya IEBC commissioners, Wakenya hawana shida na hiyo. All Kenyans know that the current IEBC commissioners Ni commission ya Ruto. All Kenyans know that, but Kenyans have no problem with that. Wakenya hawana shida na hiyo, na Wakenya hatutaki Ruto akuwe na excuse 2027. Achague IEBC, atengeneze ile ambayo inamfaa, ile yake ambayo anaona sasa hii ndio inafaa mimi. Kenyans, we have no problem with IEBC. Of course we know all these commissioners are his cronies, his friends, his partners. Of course we know, but we have no problem at all, at all, at all. Hatuna shida yoyote, hatuna shida sisi. Ama kuna Mkenya ako na shida na IEBC? Hakuna, hakuna Mkenya ako na shida na IEBC. Despite the fact that wote ni watu wake, kuanzia kwa chairman, wale wote. This is the first time that Kenyans, we have no issue with the IEBC. And we have given Dr. William Samoei Ruto the leeway to select the people he wants. Na kuwa very careful, achague wale watu ambao anaamini. Kama anaona hao wenye ameweka hawaamini, ako pia na uwezo wa kuchange. Tunataka achague wale watu ambao anaamini, hata kama ni relatives wake, watu saba. We want to give him the leeway. Hatutaki excuse ya Ruto 2027. We don't want any excuse. We don't want an excuse. Achague IEBC ambayo inamfavor, ambayo inamfavor. We have no problem with IEBC as Kenyans. We have no problem. Hao waapishwe, waapishwe, kazi ianze. Kwanza nataka kuanza na recall. Watu wamengoja sana recall. We have really waited for recall. Kama watu wa Nairobi, nataka kuanza na Passaris, Esther. Esther Passaris. Huyu mama mwenye anasukuma sukuma hapa miswada ya kumaliza maandamano. Huyo ndio tunataka kuanza na yeye. And I will actively participate in that one myself. I will actively participate in the recall of Esther Passaris, the women rep for Nairobi County, ambaye alichaguliwa awakilishe watu wa Nairobi County pale kwa bunge, anawakilisha Ruto. We want to start with her. Na hizi constituencies Kenya mzima. Huku Mlima Kenya kuna wabunge wako tayari kuresign, waache watoke kwa chama ya UDA waingie kwa DCP, by elections zifanyike. Senator wa Kiambu County anaitwa Karangu, huyo Karungo wa Thang'wa. Senator wa Kiambu County amesema hii IEBC wamalize haraka, tunataka kudefect tuingie kwa chama yetu, by election tufanye Mlima Kenya. Wanataka kutoka kwa UDA. Hii Kenya mzima kuna watu mahali wanangoja kurecall MP, kurecall nini, kwa sababu hii bunge saa hizi haina wabunge. We have no parliament today. We don't have a parliament. Hatuna parliament leo. Na mimi namaliza kusema hivi, kama tulikosea Mungu as Kenyans, kama tulikosea Mungu, kama Wakenya tulikosea Mungu na akaona atupunish atupatie Ruto, Wakenya tunaomba msamaha. Kama tulikosea Mungu na akaona atupunish kwa sababu hii Kenya tumepitia mambo mengi. Hii Kenya kwanza tulikuwa na locust, nzige, ikafuatwa na nini? Drought. Drought kuisha, ikafuatwa na nini? Corona. Corona kuisha, Ruto akaingia. Kenya tumefuatisha shida nne, pandemic nne: nzige, drought, corona, Ruto. Mungu atutoe hii ikuwe shida ya mwisho. Mungu atumalizie so that hii pandemic inaitwa Ruto kuwe ya mwisho. Tafadhali Mungu usitupatie pandemic ingine tena, hii ikuwe ya mwisho. Tumeteseka ya kutosha. Hizo vitu nne, nzige, corona, drought, Ruto, Mungu, zinatosha. Tunataka Mungu atusaidie asitupatie pandemic ingine tena. Na zile zilikuwa dangerous sana ni corona na Ruto. Those have been the most dangerous pandemics in our country. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Shetani wa pandemic ashindwe. Shetani wa corona ashindwe. Shetani wa Ruto ashindwe. Shetani wa nzige ashindwe. Shetani wa drought ashindwe. Mungu awabariki.
Angalia mvua pia.
Okay, Bunge power.
Power.
Mimi taanzia kwa mambo kwa mahali ambayo Kiberenge amewachia. Nasema kwa kweli kuna mahali ambaye naona tumemkosea Mungu, na ni jambo ambayo iko katika vitabu za Biblia.
Sorry Mr. Chairman. Nimeinterrupt tu nganga kidogo please. Kidogo tu dakika moja nitangaze kwamba miongoni mwetu hapa kuna chairman wa Bunge la Mwananchi Kangemi yuko na sisi hapa, na nafikiri chairman utampatia nafasi baadaye asalamie kidogo. Pole pole kuinterrupt.
Asante. Bunge power. Mimi nasema kwamba nadhania ni kama kuna mahali ambayo tumemkosea Mungu, kwa sababu wakati wana wa Israeli walimkosea Mungu, wakasema wataki kuongozwa na roho, wataka kuongozwa na kiongozi kama nchi zingine. Wakaambiwa chagueni mmoja wenu. Walichagua bwana alikuwa anaitwa Sauli. Baada ya miaka 2 walikuwa wameandamana mpaka kilio kamfikia Mungu, ndiye akatumaka katika nyumba ya Yese, wenda atafutiwe mtu mwingine. Ndiposa nauliza, kwani ni nini ambaye tumekosea Bwana Mungu wetu atuletee kiongozi mbaya namna hii ambaye anaua watoto,